Hello. Kwanza nakusalimia kwa salamu za dhati, na mimi hapa ni Jenaide. Kwa majina kamili ni Jenaide Wangare, lakini jina la kiusanii ni Jenaide. Ningechukua fursa hii kukushukuru wewe ambaye unanijua ama unapata kunifahamu wakati huu, na pia wale wengine fan wangu ambao nimekuwa na wao tangu nilipoanza hii safari. Niseme kwamba I'm overwhelmed, na ndiposa nimeonelea hata kama bado naendelea kuunda nyimbo zingine tangu nifanye Watho wa Mwiri ambao nimepata support kubwa sana kwenu, pia ni vizuri to connect. Nashindwa hata niseme nini, ila tu ningependa tu unijue na ujue vizuri, ili unijue vizuri, ili tunapoendelea na hii safari tuweze kwenda mbali. Wameshasema ukitaka kwenda haraka sana tembea peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali tembea na wengine. Na ndiposa nataka tuchukue hii safari pamoja na tuweze kuwa tukiconnect muda kwa muda. Kwangu nawaahidi content, quality content, na najua kwamba katika hii safari jina la Mwenyezi Mungu litaweza kuinuliwa. Najua kwamba kila mtu kwa hii dunia ameumbwa na purpose, na ile purpose mara mingi ni msukumo ambao umo ndani yetu ambao hatuwezi kuelewa saa zingine, na inafikia wakati unasikia kwamba siwezi kutulia kabisa kama sijafanya kitu. Na hapo ndipo tumeanza hii safari na nyinyi. Nilisikia siwezi kutulia tena, sikupata peace, sikuwa comfortable. Na nikasikia kwamba ni lazima nijitokeze niweze kufanya kitu. Na apart from the music, ni mambo mingi sana ambayo utaweza kupata kutoka kwangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningekuomba uweze kutembea na mimi, subscribe kwa my YouTube channel. Ukikaakaa kuwa ukiingia pale ndani hutakosa kitu ambacho Mungu atakuwa ameandaa kwako kupitia Jenaide. Na tunapotembea pamoja katika hii safari, mimi ningependa kukuencourage, kwa sababu mimi kwa maisha yangu, were it not for the encouragement that I've got from people I didn't know, singekuwa hapo. Were it not for kuona Mungu akitendea watu wengine mambo ya ajabu, singeweza kujua kwamba Mungu anaweza kutendea mambo makuu katika maisha yetu. Kwa hivyo ningependa kuencourage yule mtu ambaye ananitazama, yule mtu ambaye anasikia kwamba kuna kitu ambacho angependa kufanya, ama kuna yule mtu ungependa kuwa, lakini unasikia kana kwamba kila wakati bado wakati haujafika. Usiendelee kutulia tena, don't. Usikuwe tena comfortable kwa hiyo hali. Inuka, anza kitu. Na hujui ni nani ataweza kuspot ile kitu na akakwambia wow, you're doing the right thing. Hata kama siwezi kuregret, wakati mwingine najihisi kwamba maybe kile kitu ambacho nafanya leo ningeanza jana ama juzi, mahali ambapo nipo singekuwa hapo. Lakini tena nakumbuka kwamba wakati wa Mungu ndio the best. God's time is the best and you know that, eh? Kwa hivyo najua kwamba huu ndio wakati wa Mungu. Lakini ningependa kukuencourage na wewe pia ambaye unajua kwamba maybe ile maisha ambayo ninakaa ni maisha tu, bado ile purpose yangu sijaweza kuitapa, ile potential ambayo Mungu ameweka ndani yangu bado sijaweza kuitoa. Usitulie tena. Kosa amani. Wacha amani ikukosekanie hadi uende ukatafute njia ya kufanya lile jambo ambalo unasikia unaweza kulitenda. Na ukishaanza ile step tu moja, ukishaanza tu kutafuta njia, Mungu anakuonekania. Wakati mwingine tunaona kama pengine hatuna uwezo kwa sababu mambo mingi yanahitaji resources. Lakini nani mwenye hizi resources? Si ni Mungu? Nani katupa haya maarifa? Si ni Mungu? Kwa hivyo jameni, wacheni tuamini Mungu pamoja, tu chase dreams zetu, wacha tuishi maisha ambayo yana mguso ambao hata wakati itafikia wakati wetu wa kupumzika, tutapumzika usingizi wa heri. Wacha tuishi maisha ambayo si maisha tu yetu binafsi, si maisha tu kwa niaba yangu na ile familia Mungu amenijalia na yale mambo mengine ambayo atanijalia mimi binafsi. Wacha tuishi kwa ajili ya wenzetu. Na kila mtu, mimi naamini hivyo kama Jenaide, kwamba kila mtu Mungu amembarikia hicho kitu. My friend, tafuta hicho kitu ndani yako. Na kwa wale ambao wananitazama kwa mara ya kwanza, wimbo wangu uko pale YouTube, Watho wa Mwiri.
Na hata kwa wale ambao hawaelewi hiyo lugha, nyingine mingi zinakuja. Ingĩkũra nake watho-inĩ ũyũ wa mwĩrĩ, watho ũyũ wa mehia ndũire niĩ njathĩkagĩra. Ngai ndakũhoya ndũmĩra Roho Mũtheru, nduĩke mũrata wakwa, mwarimũ na mũndeithũri. Ingĩkũra nake watho-inĩ ũyũ wa mwĩrĩ, watho ũyũ wa mehia ndũire niĩ njathĩkagĩra. Ngai ndakũhoya ndũmĩra Roho Mũtheru, nduĩke mũrata wakwa, mwarimũ na mũndeithũri. Huo ni wimbo wangu wa kwanza, na ni wimbo ambao uko na nguvu. Ni ombi, it's a prayer, it's a prayer in form of music, na ninaamini kwamba through huo wimbo Mungu atasikia maombi yetu na atatumia uwezo wa Roho Mtakatifu ili katika maisha yetu tuweze kuyashinda yale majaribu ya huu mwili, si ndio? Na acha nikuibie tu kasiri, wimbo mwingine mtamu zaidi ambao utakuwa na kibali zaidi umo njiani. Tazama na ukumbuke kusubscribe pale chini, ukumbuke kusubscribe, okay? Thank you so much na Mungu akubariki.